Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, nipo katika mji wa Madina hapa nchini Saudi Arabia. Alhamdulillah, tulifika salama na tumeamka salama na Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes chief, how are you doing?
Alhamdulillah, wabarakatuh. How are you?
I'm good.
How's everything?
Wallah, alhamdulillah. How is Madina?
Yeah, good, good, good.
Good? Thank you. I need tea, tea masala.
Okay, thank you.
Inshallah, thank you. Alhamdulillah, tuko Madina na hapa ni restaurant. Naam, nimekuleta ili nikuonyeshe kwamba sehemu ambayo mahujaji wetu ama mutamirina wetu wanapata chai au vitafunwa ama chakula cha mchana na mambo mengine kama hayo. Na mashallah, kutoka kwenye hoteli hii kufika katika msikiti hapo nje ni takribani dakika 2 au 3, hazizidi dakika hizo, na tutaendelea kukuonyesha katika haya. Lakini ninaye hapa mkurugenzi wa Ibn Batuta Tours Limited, simu nyingi kwa sababu ya maandalizi ya hapa na pale. Sheikh Abdurrahim, salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naam, vipi hali? Umeamkaje?
Alhamdulillah, tuamka salama, wote mutamirina wako salama, wallahi alhamdu.
Naam. Naam. Naam.
Tumeingia jana, leo alhamdulillah ni siku nyingine Madina.
Naam. Ni siku nyingine Madina ya siku Alhamis ambapo tayari watu wamekwisha patapata chai na wameondoka. Lakini tunapaswa kuwaonyesha kile ambacho huwa tunawaahidi wateja wetu. Sio mbaya, ni kuonyesha namna ambayo setup ya hoteli ambayo tunafikia na namna ambavyo mambo yanavyokuwa. Ni sehemu ya watu watatu, mnakaa, mnakunywa chai, mnazungumza maisha, kwa sababu moja kati ya kitu kikubwa tunapokutana kama jumuiya ni kuzungumza pia biashara, ni namna ya kujuana, mwenzangu unafanya kazi wapi, idara gani, unafanyaje, maisha yakoje. Ndio hivyo mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunafanya kwa mahujaji wetu. Lakini kuna hii board maalum ambayo tutakapoanza semina tutakuwa tunaitumia kwa ajili ya kuonyesha mambo mengi ambayo yanapatikana, kwa sababu yanapatikana katika semina hii au yanafanywa ama namna ya kufanya ibada ya Hajj pamoja na Umrah, kwa sababu kuna projekta hapa maalum ambayo inatumika kwa ajili ya kuonyesha pointi mbalimbali za kimsingi kabisa. Hivyo mtazamaji, tunaposema kwamba tunakuhudumia na kukuweka karibu kabisa na msikiti, basi huwa tunamaanisha. Pengine ungependa kuona ninaposema kwamba hapa msikiti upo ndani ya dakika 3-4, pengine karibu karibu uone kile ambacho nina maanisha katika zoezi hili la kujua hoteli hii ina umbali gani toka hapa tulipo. Naam, usichoke kufuatilia Ibn Batuta kwa sababu lengo letu ufahamu namna ambavyo tunatekeleza ahadi kwa wateja wetu. Na hii ni reception ya hoteli hii ya Almar. Sawa, ni reception, na ukikaa hapa pia unaona kabisa kinachoendelea nje au ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyoshuhudia, hili ni eneo ambalo amezikwa ama ndipo alipolala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakar pamoja na Omar, maswahaba zake wawili wakubwa kabisa. Na hii ndio reception, eneo letu la mapokezi. Lakini njoo nikuonyeshe namna gani hoteli hii ya Emaar Al Difar Hotel. Ukitoka nje kidogo, ukitoka nje, sawa, upande wa kushoto tu, kutoka nje hapo upande wa kushoto tu, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ule pale. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukitoka hapa nje, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ule pale. Ni mwendo wa dakika 2 au 3. Na hoteli jina lake ni Emaar Maktan Hotel kama unavyoiona. Na hapa ndipo walipo mutamirina wetu, na hivi ndivyo tunavyofanya Ibn Batuta Tours Limited. Hivyo pale huwa tunapomaanisha kwamba tunakaa karibu Na misikiti hii ya Maka na Madina. Hivi ndivyo ambavyo tumeona ni muhimu wewe kufahamu. Sasa ni wakati wangu wa kwenda kunywa chai. Nashukuru kwa kunitazama, nashukuru kwa uelewa wako. Asante.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.